Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kuna zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na GIGYMONEY. GIGYMONEY kama kawaida, GIGYMONEY licha kuwa kuna mauzauza yametokea siku ya juzi, kapelekwa polisi kwa sababu ya kumtukana mzazi mwenzie. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini GIGYMONEY maisha yanaendelea kama kawaida. GIGYMONEY pia ni mtu ambaye huwa analia sana, huwa analia kwa uchungu kile ambacho anakuwa anakipitia kwa mume wake, kwa mzazi mwenzie. Mzazi mwenzie anamtriti vibaya, hahudumii mtoto, lakini mwisho wa siku tena anampeleka polisi. Alikuwa analia kweli kweli kwa hasira, akiwa na uchungu wa hali ya juu sana. Lakini yote na yote bana yameisha, na GIGYMONEY ameweza kuonekana akiwa kwenye event siku ya jana. Alikuwa na tuzo za Malaika wa Nguvu pale Mlimani City. Clouds walikuwa wanahusika kwenye swala hilo, na pia alikuwa Mheshimiwa Tulia Ackson, walikuwa pale wengi, mastaa wengi waliweza kuimba kina Sarafina, walikuwepo mastaa wengi kweli kweli. Nadhani watu walikuwa wanafuatilia siku ya jana waliweza kuona. Sasa GIGYMONEY bana kwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria pale kama kawaida. Wasema kwamba GIGYMONEY shughuli nyingi za mjini huwa hakosi. Kwa hiyo manake ukimwona ukiona shughuli yoyote Gigi hayupo, basi ujue labda anaumwa au yuko polisi. Lakini kuonekana pale siku ya jana alikuwa amependeza kwelikweli, na watu wamemsifia kwamba GIGYMONEY wewe unavaa hivi, kumbe ni mwanamke mzuri, sio unavaa yale manguo yako ya uchi uchi, nusu uchi, mara ni ya jinaji unajiweka mwili wako nje nje, inakuwa haipendezi. Wewe unavaa hivi unakuwa unapendeza kwelikweli, unatokelezea, unaonekana ni mdada ambaye una maadili yake, maadili yako. Lakini akiamua kuingia Insta Live anatukana kwelikweli, anatukana sana. Gigi ni mwongeaji mno kwa kweli, haina mfano. Sasa baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, mtu angalie kwanza mara moja hapo tuone pia maoni ya watu wanasema nini. Gigi akiwa fresh kabisa akiendelea na maisha yake kama kawaida. Yameshaisha yale yote ambayo yalitokea siku ya jana, siku ya juzi, hivyo yameshaisha na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kama kuangalia video, wanasema kwamba Gigi kwenye usiku wa tuzo za Malaika wa Nguvu pale Mlimani City. Wanasema kwamba kuna huyo msindikizaji jamani, umemuona lakini wanasema kwamba Gigi naye ana bouncer akashikilia pochi yake, au anamuogopa Baba Maila asije akamfanyia mambo ya ajabu, ndio maana ameamua kutembea na huyo msindikizaji wake. Wasema ila Gigi bana jamani, ai se Gigi ni hatari. Yaani Gigi haeleweki. Leo analia, kesho anachamba, kesho anakuwa mpole. Yaani mwanamke aliyemroga alishakufa, tena siku hiyo hiyo tu amemroga akawa ameondoka duniani. Ndio maana Gigi akili yake ipo hivi. Wasema kashatoboa maisha haya bora kujizima data, lakini hakikisha una malengo na unataka kufika wapi. Wasema shujaa wetu huyu hapa, Gigi nakukubali sana. Wewe ni mwanamke wa kuigwa. Yaani kiukweli wanaume ni wapuuzi sana. Ukiwaendekeza, ukiwa na roho ya huruma, atakupanda kichwani, atakunyanyasa kweli kweli. Sasa angalia Gigi sasa hivi anaenjoy maisha, anajisimamia yeye mwenyewe kwa sababu ni strong woman. Wasema kwamba na hiyo nguo huko nyuma mbona kama zipu haijafika vizuri mpaka mwisho GIGYMONEY, sio umeiona? Wasema huyu chawa wa Gigi ni mtoto au ndo kimo chake jamani, maana ni mfupi kama mimi hapa. Mmemuona lakini chawa wa GIGYMONEY, GIGYMONEY ana chawa tayari sasa hivi. Anatembea na chawa, anatembea na bodyguard, anatembea na mtu ambaye kidogo anakuwa na mdefense, lakini sasa ukimwangalia anayemlinda mwenyewe ni mnyonge mnyonge. Bwana tu Gigi akajisimamia mwenyewe kwa sababu Gigi ni moto kotea mbali na anajiweza kwelikweli na yuko vizuri kwelikweli. Wasema kelele huko nyuma gauni angeliona. Wasema ongera ongera sana. Wasema tuanze kwanza na huyo alimsindikiza, kwani hajavaa High heels. Wasema Gigy Money, popote ulipo mzazi mwenzako yuko parking anakusubiri na askari, kuna maongezi kidogo, atalia humo hadi shughuli itaahirishwa. Akisikia tu kwamba yule mwanaume amekuja ataanza kulia kwelikweli. Wasema eti mbona haongei, mbona hacheki, ila Gigy Gigy ni hatari kwa kweli. Mimi nampenda sana kichwa chake udada, kichwa chake ni kibovu. Kichwa ni kibovu cha Gigy Money. Anyway, tuendelee tu kumuona, kumwombea Mungu amsaidie. Tuendelee kumwombea Mungu amsaidie, amepushe na haya majanga ambayo anapitia kwa sasa. Pole Gigy Money, pole Gigy wa Money. Wanasema kwamba hii vita haiji kuisha leo wala kesho. Anyway, acha tuone. Wasema Gigy ni mpole jamani, huwa yuko poa sana. Kuna wakati Gigy namuelewa sana, lakini pia wakimchokoza ndo anakuwaga wa moto. Wasema kwamba mwanaume timamu hawezi hizi drama jamani, ila huyu kaka naye ni Mswahili tu ndio maana. Halafu wanasema kwamba shame on you Gigy, huwezi ukawa msanii bado una mambo ya Kiswahili kama hayo, wewe ni mjinga tu, jiheshimu. Wasema ila binafsi sijaona sababu ya mwanaume na ndevu zake Ramadhani hii kwenda kugombana na mwanamke. Kulikuwa kuna haja gani jamani? Baada ya haya yote kikweli nilichukia sana baada ya kuona ile tukio la juzi, yule mwanaume akaenda kumwattack Gigy Money na kumfuata na polisi. Wasema kiukweli mwanaume mwenye akili hawezi mpiga mama mtoto wake aliyezaa naye mtoto eti kisa wameachana, halafu unampiga mbele ya huyo mwanamke wako mpya. Unataka heshima, unataka heshima itoke wapi? Kwa mfano Gigy Money mimi nampenda sana, anaishi maisha yake mwenyewe. Real, real, nampenda very very strong. Ni mpambanaji pia. Yani kiukweli ni mwanamke ambaye anajielewa sana, mwanamke ambaye anajielewa kweli kweli. Gigy, endelea kukaza hivyo hivyo, yani wewe usiogope wala usiogope wala kusumbuliwa na maneno ya watu. Wakikuongea vibaya wewe waache tu. Mimi nakupenda sana lifestyle yako, unanifunza vitu vingi sana kujisimamia kwenye haki. Yaani wewe hata polisi akupeleki anavyotaka yeye, ila wewe unavyotaka wewe ndo utakavyoenda. Mimi nakupenda sana kwa kweli, nakupenda sana. Wanasema kwamba jamani, Gigy ukivaa hivyo unapendeza sana. Endelea kuwa unavaa nguo za hivi hivi za kujistiri, unakuwa mzuri, unakuwa mdada mzuri. Sema sasa mdomo wako sasa du ni mchafu kweli kweli. Kwamba Gigy mdomo alionao akianza kuongea, akianza kulopoka basi utakimbia. Ana maneno mazito mazito kweli kweli. Gigy Money ni hatari. Usiombe kukutana na Gigy Money kwa kweli kwenye engo yake utakubali, utaomba po. Nasema Gigy nampenda mwenyewe, lifestyle yake ni OG kabisa, yani imekaa kweli kweli. Wanasema kwamba okay, haina shida, acha tuone hii vita itaishia wapi. Gigy Money ameshakuwa mshindi, kila bato anashinda yeye tu, mpaka anamwonea wivu mwanamke mmoja anamwonea wivu kwa sababu Gigy ni kichwa kingine, ni habari nyingine. Na right kama yule mtoto yule mama asingekuja na mtoto, Gigy angempasua mpaka isingekuwa poa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sipita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you wasusimi kwa taarifa nyingi zaidi.